Kuta ndo unaanza ningejua bwana, mimi ningekuwa nina bima bwana, lakini hapo tayari lishakukuta.
Mm. Ningejua
Sawa sawa.
Sasa tupate kujua umuhimu wa hili jambo ili mtu aweze kujipanga nalo, uwe nalo mapema, usisubiri hatari.
Sawa sawa.
umuhimu wa bima.
Hey.
Sawa. So mi naitwa Abdul Rauf Suleiman, ni mkuu katika kitengo cha mauzo kampuni ya bima ya Jubilee Insurance.
Karibu.
Na nikisema kampuni ya bima ya Jubilee Insurance nazungumzia kampuni namba 1 Tanzania, sawa? Kwa nini kampuni namba 1? Jubilee kama Jubilee ni kampuni namba 1 kwa aspekti zaidi ya mbili. Kwanza kubwa kabisa, huduma. Ukifika Jubilee kwa kweli huduma zetu tunajitahidi, na hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya kamishna. Kuna mtu anaitwa kamishna wa bima ambaye anaturegulate, sawa?
Ndio.
Sasa kamishna ametupa hii tuzo ni kwa kipindi cha miaka mingi, na mwisho mwaka jana kuna awards kama 4 tumezipokea, sawa?
Hongereni sana bwana.
Sana. Hongereni sana.
Safi sana.
Jubilee Insurance.
Yeah, Jubilee Insurance.
Hongereni sana ese.
So katika upande wa huduma Jubilee Insurance tunajitahidi sana, na ukija katika upande mwingine unaofanya Jubilee kama Jubilee iwe ni kampuni kubwa ni katika upande wa bidhaa, sawa?
Okay.
Tuna bidhaa nyingi. Ukiingia Jubilee naweza nikasema ni zaidi ya mall, sawa, katika upande wa bima kwamba
Yaani ile package.
Unapakua unachotaka yani. Bwana ukigusa hapa.
yeah. So unajua ile raha ya kuingia mall, utapata t-shirt, utapata maji, utaweza kutizama movie, utaweza kufanya kila kitu.
Yes.
Sasa hatuna tofauti sisi na mall. Jubilee Insurance ukifika utapata mahitaji yako yote ya bima. Uwe unasafiri, uwe ni mtu wa kilimo, uwe ni mmiliki wa nyumba. Nimekutana na mtu wa madini hapo nje, sijui ni kweli.
Ndio, ndio mwenyewe.
Yeah, sisi wale wote tunakutana nao katika huduma zetu za bima, sawa? Sasa sitaki kuongea mengi, nataka niwape tu just summary ya hizi huduma ambazo tunatoa, sawa?
Ndio, ndio.
Jubilee kama Jubilee tupo katika makundi matatu ya utoaji wa bima. Tuna utoaji wa bima za afya, tuna utoaji wa bima za maisha na tuna utoaji wa bima za ujumla jumla. Sawa? Nikisema bima za ujumla ndo kama hizi nyingine. Kuna bima za magari, bima za nyumba, bima za meli, bima za safari, bima za moto, bima za kilimo, kuna hawa wachimba madini. Umenipata eh? Kwa maana huko unakuja kukuta kuna aina nyingi za bima. Ukiacha katika upande wa jumla jumla, pia tuna upande wa bima za afya ambao sasa sisi wote hapa tuliokuwepo ndani tunahitaji kuwa na bima ya afya.
Afya.
Afya,
Ikatokea siku umeumwa, ikatokea siku umepata ajali, binadamu lazima kuna kipindi Mwenyezi Mungu anakukumbuka, sawa?
ibada.
So kuwa na bima ya afya ni muhimu katika maisha yetu. Ukiacha katika upande wa bima ya afya, katika upande mwingine Jubilee kama Jubilee tuna upande wa bima za maisha. Sasa ninazungumzia mimi na familia yangu, mimi na mtoto, mimi na mke. Leo nafanya kazi East Africa, leo nafanya kazi Jubilee Insurance. Je, ikitokea mambo kama ya ulemavu, vitu kama vifo, je, familia yangu naihitaji? Umenipata? Leo Anuari yuko hapa kama mtangazaji bora. Familia yake inanufaika kwa kuwa baba anafanya kazi hapa na kile kinachopatikana kinarudi kugawana na familia.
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 Ikitokea je huyu Anuari haendi tena kazini, je nyumbani wanaishije?
Haendi tena kazini.
Ndio kuna kitu kinaitwa bima ya maisha.
Hapo.
Maisha.
Maisha.
Pia ukija Jubilee utakikuta, sawa? Sasa kilichonileta leo hapa sitaki kuongea mengi maana ya Jubilee ni mengi mno.
Da, ni mengi yani yanafanya mtu unakaa unatulia yani.
Ya Jubilee ni mengi.
Unajua tumeganda, tunakusikiliza.
Yeah.
Ya Jubilee ni mengi lakini sitaki niwamalizie. Kilichonileta hapa leo, Jubilee kama Jubilee tumekuja na zawadi, naweza nikasema nitumie
Ndio.
Okay.
lugha nzuri, sawa?
Ehe.
Tumekuja na zawadi ya hii tunaita ni huduma za ziada za bima kubwa ya gari ya mtu binafsi.
Sawa.
Sawa, sasa sitaki kwenda kwenye hizi huduma kwanza kabla ya kutoa nini maana ya hii bima, sawa? Kwa tafsiri ya haraka, mtu yote kukutana naye huko nje akikuuliza nini maana ya bima, bima ni kinga. Si unaelewa maana kinga? Najikinga kabla ya tatizo nini
Tokea.
Tokea.
halijatokea, sawa? Askari akikukamata akikwambia hujafunga mkanda, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako wewe, anakukinga.
Kukukinga.
Umenipata? Sio lazima upate ajali, unaweza ukapiga breki ya ghafla kama hujafunga mkanda, unaweza ukatoka kwenye kioo.
Kachomoka.
Ile inaitwa kinga. Ndo sasa na bima. Sisi tuna protect kitu ambacho hakionekani na wala hatuna ahadi nacho kama kitakuja kufanya nini kutokea. So hiyo ndo tafsiri ya bima.
Tokea.
Akikuuliza mtu nini maana ya bima, mwambie bima ni nini? Ni kinga,
Kinga.
Kinga.
sawa?
Ndio.
So tukija katika upande wa Bima za magari. Bima za magari zimegawanyika katika makundi matatu, sawa? Kuna bima kubwa, kuna bima ndogo na kuna bima tunaita third party fire and theft, sawa?
Ndio.
Bima, tunaanza na hii bima ndogo. Bima ndogo sasa ndo hii ya lazima ambayo kwa sheria zetu za Tanzania huruhusiwi kumiliki chombo cha moto barabarani bila ya kuwa na bima ndogo.
Bima.
Umenipata?
Hii ya lazima hii.
Ambayo hii sasa ni ya lazima. Bima ndogo inamsaidia nini dereva? Uwe wa chombo chochote, nimesema ni chombo cha moto ambacho kinatembea barabarani, iwe ni pikipiki, gari la kubeba mawe, gari la kubeba abiria, la kubeba watu binafsi, aina zote za magari.
Pikipiki, gari.
Sasa bima ndogo inamsaidia nini huyu mmiliki wa gari ikitokea nimemsababishia madhara mtu wa tatu? Mtu wa tatu ni nani hapa? Mimi naendesha gari, nimekugonga wewe, wewe ndo mtu wa tatu. Sawa, nimekugonga wewe, nimekuumiza, nimekusababishia ulemavu. Nimeondoka leo nyumbani sijabeba hata shilingi 10,000, hata shilingi 1,000, sina hata shilingi 10. Turudi mpaka mwisho kabisa. Sijabeba nini? Sijabeba pesa kabisa. Lakini ile bima ndogo itakusaidia wewe, ile kampuni ulokatia bima watamsaidia yule ulomsababishia madhara.
Ajali.
Umenipata zaidi eh?
Ndio.
Kuna katika kumsababishia mtu madhara kuna madhara aina mbili. Kuna kumpa ulemavu au kuna kumsababishia kifo kabisa. Umenipata vizuri eh? Kuna kumpa ulemavu au kumsababishia kifo kabisa, lakini kampuni ile ulokatia bima ndio itakusaidia katika hayo mambo mawili. Ukimuua yule unavurugu na familia yake, ila bima itatake care. Ukimsababishia ulemavu bado unavurugu na familia yake. Umenipata? Kwa sababu atashindwa kwenda kazini. Sawa? Hapo ni katika yes.
Hapo hapo nimepata swali, na hii ni kutokana na barabarani kule.
Yeah. Uh-huh.
Ukikuta kuna kurupushani za madereva, utaambiwa mimi nitakugonga alafu utalipwa na bima.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Yule anayeambiwa hivyo anaanza kulalamika kusema hiyo bima yenyewe mpaka ufuatilie mpaka uje ulipwe, ni bora tu nikae pembeni nikupishe.
Mhm. Mhm.
Kwa Jubilee Insurance, hawa watu ambao wanasababishiwa, huyu mtu wa tatu, nyie mnachukua muda gani kuweza kuhakikisha kwamba ile fidia anaipata?
Mhm. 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 Sawa, swali zuri umeuliza by the way, na ni kitu ambacho bado kinatembea mtaani. Watu wengi najiuliza kwamba nitakata bima, lakini je, nitapata kupata haya matibabu au haya matengenezo ndani ya muda gani?
Yeah.
Sisi huwezi kuamini Jubilee kama Jubilee, nazungumzia Jubilee.
Yep.
Na kukumbusha kuna makampuni 26 ya bima hapa Tanzania, lakini nikizungumzia Jubilee kama Jubilee, pindi kila kitu kitakapokamilika tunaweza kulipa madai ndani ya siku 7. Umenipata?
Oh,
Siku 7.
Siku
siku 7 tu.
Safi.
ngapi? Siku 7.
Ndani ya siku 7.
Aisee, hongereni sana bwana.
Umenipata eh?
Kwa hiyo inawezekana siku ya pili, ya
Ehe.
Hongereni, siku 7.
tatu, ya nne, lakini 7 Safi sana.
Siku 7 tu. Na labda niwakumbushe pia kitu chengine ambacho sasa Watanzania wengi wengine wanajaribu kukiepuka au wengine hawakijui. Inapotokea umepata ajali, lazima procedure ifuatwe, sawa? Wengi wao washazoea ikitokea ajali anaacha gari anakimbia, anachukua gari analazimisha anakimbia. Hapana, polisi anapokuja ile ni wajibu wake, umenipata?
Ndio.
Afike eneo la tukio, aangalie nani aliyesababisha ajali. Lazima zile procedure za kipolisi zifanyike, achore mchoro wa ajali, ifanyike vehicle inspection, nani ameumia zaidi, nani msababishi.
Ndio.
Kwa maana zile procedure za kipolisi, anapokuja askari pale, yule sio kukimbiwa, yule kaja pale kutoa msaada, kitu ambacho watu wengi ndio huwa wanakikosa. Mtu akisababisha ajali anakimbia, anakuja moja kwa moja bima.
Nakimbia. Inawezekana kumbe wewe umesababishiwa, hujui.
Ya, kumbe umesababishiwa, anakuja moja kwa moja bima. Sasa ukija bima, sisi hatuwezi kukupokea mpaka tufanye nini? Tupate zile vielelezo vya askari, ajali imetokea wapi, saa ngapi, nani msababishi na vitu kama hivyo. Sasa nawakumbusha kwa sababu sitaki kuchukua muda mkubwa, nawakumbusha inapotokea mtu yote amepata ajali, eza amesababisha au amesababishiwa, procedure za bima lazima zifuatwe.
Zifuatwe.
Kama kuripoti polisi, uwe na leseni.
Ndio.
Kisheria si halali kuendesha gari wakati you are not a licensed driver, sawa? So lazima uwe na nini? Lazima uwe na leseni. Kwa hiyo lazima leseni iwepo, gari iwe na bima, gari iwe na vibali ambao ni halali, umenipata?
Ndio.
Procedure kama hizo lazima zifuatwe. Sitaki kuingia deep sana huko, sawa? So yes.
Abdul, kuna swali hapa kidogo. Wiki iliyopita benki ya NMB walizindua kampeni moja inaitwa Umebima.
Bank assurance. Umebima?
Ushirika wenu uko vipi?
Sawa sawa. Labda huo sasa katika upande wa kutanua wigo wa huduma za bima. Kama nilivyosema tunasimamiwa na mamlaka ya bima.
Tira.
Mamlaka before TIRA, mamlaka ya bima inaitwa TIRA. Mamlaka kabla, nazungumzia awali, ilitoa vibali za uuzaji wa bima kwa namna tatu.
Kwanza sisi kama kampuni tulikuwa tunaruhusiwa kuuza bima. Mtu mwingine alikuwa anaruhusiwa kuuza bima ni wakala, tunamuita agent. Mtu mwingine alikuwa akiruhusiwa kuuza bima ni broker, anaitwa dalali. Broker kama unavyomjua dalali, dalali yeye bosi wake mtu yoyote, ndio maana broker.
Kote kote.
Lakini wakala au agent nafanya kazi kampuni hii hapa.
Ndio.
Hao kwa miaka mingi iliyopita ndio walikuwa wakiruhusiwa kuuza bima hapa Tanzania, lakini kamishna kwa kushirikiana na Central Bank, na maanisha BOT, wameamua kutanua wigo kwa kufanyaje? Kuruhusu mabenki wafanye biashara ya bima. Kwetu sisi by the way ni faida moja kubwa, kwa Watanzania pia ni advantage moja kubwa. Network ya insurance companies ukikompea na network ya mabenki, network ya benki ni kubwa mno.
Ndio.
Umenipata eh? Mtu kama NMB tuliofunga naye mkataba ana matawi zaidi ya 236 kama sio 26. Umenipata? Kuwa naye tu NMB kufanya kazi na Jubilee, maanake sasa hivi tuna uhakika mpaka alikopo Tandahimba, alikopo Kigoma kijijini ataweza kupata elimu ya nini? Elimu ya bima. Kwa maana hiyo ni kweli wiki iliyopita tumezindua kinachoitwa Bank Assurance na NMB amekuwa ni benki ya kwanza kupata leseni ya kuuza bima, na tumeshirikiana kama makampuni matano vya bima ambayo tunafanya kazi na NMB. Sisi na NMB tunafanya naye kazi katika utoaji wa huduma za bima ya afya. Kwa maana hiyo utapoliona tawi lolote la NMB, tafadhali nenda kaulizie huduma ya bima ya afya.
Okay.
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 Bwana Abdul, twende kwenye zawadi sasa.
Tena kwenye zawadi. Ya, maana mambo ni mengi. Ya, ndio maana nikasema Jubilee ni kama mall jamani,
Mambo ni mengi bwana.
Bwana.
ukisema uichambue yote huwezi kuimaliza.
Vitu vingi.
Unaona muda kama yani muda unatakiwa kuongezwa kweli kweli.
Ya, maana mimi ukiniita labda ujipange siku nzima ndio nikuelezea alikopo Jubilee. Lakini dakika 10 tu, dakika 10 haiwezi kutosha.
Uchambue mall yote.
Sasa basi nilianza kuchambua katika zile aina za bima.
Ndio.
Nilisema kuna bima ndogo ambayo ile tunamjali mtu wa tatu, kama ni mtu au mali ya mtu itakayokuwa tumesababishia ajali, sawa?
Ndio. Ndio.
And then kuna bima ambayo tunaita third party fire and theft. Ikatokea gari yako imeibiwa, tunakulipa. Ikatokea gari yako imeungua na moto, tunakulipa, sawa?
Ndio.
Hizo zote bado inakuwa ni bima ndogo. Alafu sasa kuna bima kubwa. Hii bima kubwa ni nini? Yaliokopo yote yale nilokutajia kuanzia mwanzoni hapo katika bima kubwa. Kwa maana ukimgonga mtu, kampuni ya bima itakusaidia, tutakulipa.
Ndio.
Ikatokea gari yako imeungua na moto, kampuni ya bima tutakusaidia. Ikitokea gari yako imeibiwa, tutakusaidia. Na kubwa zaidi, tunakuja sasa katika uharibifu wa lile gari lenyewe. Umepata ajali, labda umegonga ukuta, umemgonga mtu, gari yako imeumia, sawa? Sasa ile athara ya matengenezo, Jubilee kama Jubilee itatekea, itaibeba na itatengeneza gari yako.
Naibeba.
Kuna kuharibika gari yako kwa uchache na kuna kuharibika gari yako kumaanisha total loss, gari yako imeharibika yote, kwa maanisha ni write off. Jubilee pia itachukua hilo jukumu la kufanya nini? La kurudisha, ya kukufidia wewe kuweza kupata gari mpya. Umenipata vizuri eh?
Nimepata vizuri.
Ya, sasa katika bima kubwa tunasema kwamba tutakulinda wewe na gari yako na mtu wa tatu, lakini Jubilee kama Jubilee tukasema hapana, tunaomba tusogee mbele, sawa? Mahitaji ya wateja wetu bado yanafika katika maeneo mengi, lakini eneo moja kubwa ambalo tulikuwa tukilikosa kwa siku nyingi lipo, lakini tulikuwa tulitendei haki, ni katika upande wa kwanza na kutajia upande wa uvutaji wa gari wakati wa ajali. Sasa hivi breakdown, sasa hivi hii huduma Jubilee kama Jubilee tunaitoa bure.
Break down.
Unanipata vizuri? Tunaitoa bure ndani ya masaa 24 na tumeanza hili zoezi huu mkoa wa Dar es Salaam, sawa? Kama wewe ni mteja wa Jubilee Insurance, umekatia bima kubwa ya gari yako ya private cover, ukitokea umepata ajali, kuna namba tutakupatia, utapiga simu, watakuja kuivuta gari yako, iwe ni usiku iwe ni mchana, muda
Muda wowote.
Bure kabisa.
wowote.
Ndio.
Sijui umenipata vizuri eh?
Nimepata vizuri.
Faida ya pili, kuna faida ya ufundi wakati wa kufanya service.
Bwana, hapo ndio patamu kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi, nilipeleka pale Nduvini, nikaambiwa ushalipiwa na Jubilee.
Mambo yakashuka.
Shalipiwa wewe.
We tayari bwana.
Sasa
Sema alhamdulillah.
Usijisachi.
usijisache.
Kaa tulia tu bwana.
Naomba nieleke vizuri. Sasa kinachofanyika hapa ni nini? Kwanza lazima uwe mteja wa Jubilee, lazima umekatia bima kubwa ya hii gari yako binafsi, sawa?
Ndio.
Tunachokusaidia sisi Jubilee, wakati wa service ukifika, utaenda kufanyia gari lako lile service. Tunachokugharamia sisi hapa ni nini? Ni ule ufundi.
Umenipata? Labda service yako inakuja 100,000, 200,000, 300,000, nategemea na ukubwa wa gari.
Ndio.
Lakini kama gharama ya ufundi ni 20,000, 30,000, 50,000, ile ndio Jubilee inafanya nini? Itakuwa
Inabeba hiyo.
Inabeba pale.
imekulipia. Kitu ambacho ni nafuu kwa mteja ambaye anamiliki gari.
Kabisa, kabisa mzee.
Umenipata? Kwa maana sisi tunachokifanya, tutakulipia gharama ya ufundi wa huduma ya gari lako, tunamaanisha service.
Okay.
Umenipata vizuri hapo eh? Yeah, and then katika upande wa tatu tuna kitu tumekiintroduce pia. Hali ya uchumi tunaiona.
Ndio.
Hatusemi kwamba hali ya uchumi yetu ni mbovu, hapana, tuna hali mbovu ya uchumi. Tuna hali nzuri tu ya uchumi. Sema kuna mambo ambayo sasa hivi tunayapitia, tunaita sisi ni kipindi cha muda mfupi, kipindi cha muda mfupi. Wana maendeleo wanaelewa. Sawa?
Ndio, ndio.
So tulichokifanya sisi kama Jubilee, tumeintroduce huduma mpya ya mkopo wa bima.
Ndio.
Mkopo wa bima.
Umenipata vizuri? Yes, mkopo wa bima.
Si mchezo, si mchezo unajua.
Si mchezo.
Najaribu kufikiria hapa, nakopa bima.
Yaani ile bima kubwa haikupi kizunguzungu tena, itaingiaje
Unakopa bima.
Nieleweshe, nakopaje bima?
nini?
Huu mkopo wa bima ukoje?
Sawa sawa. Una gari yako ya milioni 20, ya milioni 10, ya milioni 8, sawa? Ishafika wakati wa kukatia bima lakini pesa huna.
Ndio.
Jamani, si tunaishi, majukumu si mengi, maisha
Ndio.
Tunajua.
si yanajulikana. Ninaweza nikasema hii nitakatia bima wiki ijayo, lakini hapa katikati mtoto anatokea anaumwa.
Mambo yakatokea mazongozongo hapa.
Umenipata?
Ndio.
Hayo ni mambo tu misukosuko ya kimaisha. Jubilee tulichokifanya ni kwamba tumeintroduce huu mkopo wa bima. Umenipata? By the way tunaita soft loan, ni mikopo midogo midogo.
Ndio.
Utakachokifanya wewe ukifika katika kampuni ya bima, tutakupa maelezo, utalipia down payment ya 25% and then tutakupa muda wa marejesho kwa kipindi paka mwaka mzima. Wewe mwenyewe utachagua ulipe miezi 8, miezi 3, miezi 6, lakini maximum ni mwaka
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 mzima.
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 Kwa maana wewe sasa hivi wewe huna haja ya kwenda katika kampuni ya bima ambayo inakutaka ulipe bima yako pesa yake yote kwa wakati mmoja.
Hapo hapo kwa wakati mmoja.
Hapana, njoo Jubilee tafadhali.
Nimekupata hapo, lakini nataka kujua hapo kwamba wakati ambapo mimi nina huu mkopo katikati na naendelea kufanya marejesho, katikati nikapata tatizo, pengine yangu ikapata ajali.
Ajali ukagonga. Swali zuri.
Je, naweza sasa nikasaidiwa au kwa sababu nimekopa bado simaliza mkopo basi nawekwa pembeni?
Sasa Swali zuri, swali zuri. So tunachokifanya sisi katika hii huduma ya mkopo, tunamhakikishia huyu mteja wetu kwamba ana bima. Hilo ndo jambo kubwa la kwanza, kwa sababu kitendo cha kuwa na bima ndo kitu kimoja cha muhimu. Umenipata?
Ndio.
Lakini ikatokea ajali, huyu mteja wetu hajamalizia kulipa marejesho ya ule mkopo wake, sheria inambana kwamba lazima amalizie mkopo wake. Na by the way, mkopo wa bima kama nilivyosema ni mkopo mdogo wenye masharti nafuu, sio mkopo mkubwa kwa kufanya ukashindwa kulipia bima yako kwa ajili ya nini?
Okay.
Kwa ajili labda ya riba nini? Hapana, ni mkopo tunaita sisi ni soft loan. By the way, ni mkopo ambaye sisi wenyewe kampuni ya bima ndo tunakudhamini. Ushakuona huo mkopo?
Mnadhamini
Ushaelewa?
Hakunaga.
hatuji nyumbani kuangalia rasilimali zako wala ni
Hakuna kuja kukagua nyumba, kupiga picha, sio tunaingia ndani.
Hamna.
Ndio maana nikasema ni mkopo nini? Ni mkopo mdogo, sawa? And then faida nyingine labda nikizitaja kwa haraka haraka, kuna faida ya kuoshoa magari katika maeneo ambayo sisi tumeyabainisha. Kuna faida ya kuna nyumba za mazoezi tunaita gym, tumeziallocate. Utapofika katika hayo maeneo utapata hii huduma kwa punguzo la bei. Umenipata vizuri eh? And then ukiacha hivyo kuna maeneo tumeainisha zaidi ya 75. Umenipata eh?
Ndio.
Kuna maeneo zaidi ya 75.
75.
Kuna maduka humo, kuna sehemu za masuala urembo, kuna hoteli, kuna vitu vingi tu. Ukifika sisi Jubilee, wakati utapokuwa umekata bima yako kubwa, tutakupa kadi inaitwa privilege card. Hiyo kadi ndio itakuwa kama inakutambulisha wewe utapokuwa ukifika katika hayo maeneo, sawa? Sasa katika haya maeneo 75 utakayofika, wewe unaonyesha tu kama ni kadi ya Jubilee, mimi ni member. Kwa maana ukiingia katika hayo maeneo utapata huduma kwa punguzo la bei, na kuna punguzo la bei kuanzia 5% mpaka asilimia ngapi?
Ndio.
20.
20. Wacha.
Yeah, sijui mmenipata vizuri eh?
Kabisa, kabisa.
Yeah. So katika upande mwingine pia tuna upande wa punguzo la bei, yani kama anavyosema sasa hivi tumeamua kumnufaisha huyu Mtanzania mwenzetu, sawa? Tuna punguzo la bei la 5% la ile bima yako kwa mteja ambaye gari yake amefungia kingamuzi. Kingamuzi ni nini? Kuna kile kinaitwa car tracking device.
Device sawa.
Sawa, kuna magari ya makampuni, kuna magari ya watu binafsi, kuna mtu anamiliki gari ambayo thamani yake ni kubwa, anaamua kufunga kile kingamuzi kwa ajili ya kucontrol usalama wa gari yake. Kama gari yako itakuwa imefungwa kile kingamuzi, sisi kama Jubilee tutakupa punguzo la ada ya malipo ya bima kwa asilimia ngapi? 5%.
5.
Umenipata? Ukiacha hivyo pia tuna urudishwaji wa gharama za matibabu kwa dereva kipindi cha nini atapopata ajali.
Atakapo kulazwa pale.
Kulazwa, wakati wa kulazwa, kipindi atapata ajali.
Sawa. Ndio.
Yes.
Bwana, Kwa kumaliza, Jubilee mnapatikana vipi?
Jubilee sisi tunapatikana makao makuu yapo hapa Dar es Salaam, ni mtaa wa Ohio. Ni pale Serena opposite na tupo opposite na Serena. Jengo letu linaitwa Amani Place floor ya 6. Ukifika hapo Jubilee utapata huduma zote nilizokutajia.
Sasa kuna mtu anataka namba sasa hivi.
Namba zetu za simu ni 0800 780 066. Narudia, namba zetu by the way ni namba za bure, ukipiga wala usijifikirie, we piga tu, namba za bure 0800 780 066.
6.
Yeah.
Abdul Rauf Suleiman bwana, tukushukuru sana.
Naam. Na mimi nashukuru sana.
Asante sana bye. Hii faida.
Bwana, asante sana kwa kufika bwana.
Muda wetu umekuwa si rafiki. Producer, si tuombee mpaka saa 5 huko mpaka kwa Mama Mia.
Mama Mia huko. Tupate mambo ya Jubilee hapa bwana.
Tuombee bwana.
Ndio vile.
Bwana Abdul Rauf Suleiman, mkuu wa kitengo cha mauzo Jubilee Insurance, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Yes. Na mimi nashukuru pia.
Tunakushukuru sana. Tunaamini kabisa kwamba siku nyingine tutakualika utupe madini mengine zaidi.
Sawa sawa.
Sawa, maana package yenu ni kubwa mno jamani.
Ni kweli, ni kweli. Na mimi nasubiria mwaliko wenu jamani.
Tutakualika.
Kuna shaka bwana, kuna shaka.
Bwana, usisahau lile jambo tulilokuambia.
Tuna mengi ya kuongea. Wala usijali, nitawaletea.
Maana huyu bwana tunyanyasa bwana.
Anatunyanyasa sana bwana Samson.
Tunyanyasika.
Mtakoma, mtakoma.
Bwana, sisi tulikuwa na Abdul Rauf Suleiman, huyu ni mkuu wa mauzo mkuu wa kitengo cha mauzo pale Jubilee Insurance, na kuanzia ile 12 jamani, tunakuwa kama hatuna la ziada.
Yeah.
Mimi naitwa Anwar Sanga.
Bwana, mimi ni George Kivumbi.
Samson Charles hapa kama kawa, na DJ 45 King alikuwa 45 King.